Kutafuta ilmu, ndugu zangu, ni fardhu aini katika kila jambo ambalo kwamba wewe ni wajibu unalolifanya. Kwa mfano sasa hivi wewe swala yako kuijua ni fardhu aini, lazima ujue, huna budi. Lakini kwa mfano ukiwa hujawajibika kutoa zaka, kujifundisha zaka kwako wewe sio wajibu. Lakini itapokufika wakati sasa watakaotoe zaka, kujifundisha ile zaka yako waitoa vipi, itakuwa pia kwako wewe ni fardhu aini. Wewe hujawajibika kwenda hija, kutokwenda hija, mimi kujifundisha mambo ya hija sasa hivi sina ulazima, lakini siku nitakapopata uwezo nda zangu hija, tayari wewe kujifundisha ile hija kwako wewe ni fardhu nini? Fardhu aini, ni lazima ujifundishe. Leo kuna watu enda hija, Sharifu, utasikia mtu akwambia enda hija, siku hizi lakini sikuna viongozi watatuongoza, wala hakuna haja ya kujifundisha. Sasa ndio maana unawakuta watu wengi wanakwenda hija, wakirudi zile athari ya ile hija huifanyi nini, huikuti, kwa sababu kategemea kiongozi ndio amuongoze kwenye hija, wakati alitakiwa ajifundishe ile hija yake. Nikisema labbaik Allahumma labbaik, maana yake nini mimi? Kwani swala haina kiongozi hapo? Sina imamu atuongoza. Hawewe kujifundisha swala yako kwa kuwa na kiongozi utakiwa kujifundisha. Kwa kila jambo ambalo kwamba nilishekufikia ule wakati wake, lazima ni fardhu yako, ni aini kujifundisha. Lakini ikiwa halijakuwajibikia, wala lisikushughulisha, lisikuumize sasa. Lakini wasije wakaacha watu wote wa jamii kujifundisha jambo eti kwa kuwa halijawajibikia. Wakiliacha alafu ikawa hakuna anolijua, watapata dhambi wote. Sema sisi bwana, mambo ya nini sasa hivi ya jihadi hayapo. Watu wakaacha kujifundisha jihadi, watu wote hawajui hata hukumu za jihadi wala nini, hakuna anejua, tayari tutapata dhambi sote. Lazima kuna watu watoke wakajifundishe jinsi ya ahkamu zake, zile mambo yanapoendeshwa katika kila jambo, kwenye mirathi, kwenye mambo ya wakfu, kwenye mambo ya nini. Lakini lile ambalo kwamba lishekufikia wewe kujifundisha kwa wewe pale ni wajibu, huna njia tena. Swala yako, tohara yako, wewe jiulize sasa hivi, mimi najua tohara yangu kiasi gani? Jiulize hilo swali. Najua kiasi gani? Kama wajua kiasi kile kidogo, watakiwa ufike kiasi cha 100, kwa sababu tohara yako ni wajibu wako wewe mwenyewe. Jiulize, mimi swala yangu naijua vipi? Wakati gani swala yangu yabatilika mimi? Watu hawajui wakati gani yale mambo yanabatilisha swala, mtu hajui. Mtu akwambia hivi, nikiwa kwenye raka ya pili nikawa najiuliza hii ya pili au ya tatu, nafanya nini hapa? Naivunja tu, mimi naanza upya. Sisi hajui, sio? Mwingine akwambia je, ukifika imamu yuko raka. Kuna watu hawajui kuunga swala akichelewa, hawajui wala hata kujifundisha. Ni fardhu aini kujifundisha lile jambo, lazima ujue.